Unatazama Kubunda Media, kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani, kwa kusubscribe YouTube channel yetu Kubunda Media.
Kubunda Media. Thank you.
Our excellence, our purpose. Our excellence, our purpose.
Yeah man, it's going down. Mtazamaji wa Kubunda Media unayefuatilia infotainment zote zinazozidi kutokea ndani na nje ya Tanzania. Leo bwana, kuna story ambayo nimekuja nayo inamhusu Babu Tale, meneja wa Diamond, lakini pia meneja wa Tip Top Connection, lakini pia ni mheshimiwa mbunge kutokea Morogoro na ni member of parliament, kwa maana ya kwamba ni kiongozi mkubwa sana serikalini. Ujue kuna ile issue ya S2kizzy kujitaja yeye ni moja kati ya maproducer wakubwa zaidi nchini na ni producer namba moja, kwa maana ya kwamba hamna producer anayemfikia saizi yeye kwa kazi anazotoa hits kibao na nini. Hilo swala limeleta fulani, kwa maana ya kwamba watu wapo ambao wamekubaliana na yeye, lakini pia wapo ambao wameenda against na yeye, wamemkatalia kwamba hiyo issue sio kweli. Miongoni mwa hivyo vitu bwana, nafikiri ndio kilichomwibua mheshimiwa mbunge Bwana Hamisi Tale Babu Tale, ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuibuka na kumpa maua yake bwana mmoja anayetoka kwa jina la Lizer. Ujue Lizer ni miongoni mwa wasanii ni miongoni mwa producers ambao wako WCB, fanya kazi nyingi sana za Wasafi, na nafikiri ni moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri zaidi ndani na nje ya nchi. So kaja na mwandiko wake ambao yeye ameweza kuonyesha kwamba Lizer inawezekana kabisa ni the best na ni mtu namba moja. Twende nikuchukue direct mpaka katika Instagram page ya Babu Tale. Kama unavyoona ni kwamba ameweza kuandika kwa kuanza kwa herufi kubwa kabisa na kusomea kwa utulivu, ni kwamba kipaji cha Lizer kinaamua ndoto kubwa. Vizuri. Sasa akawa ameshaanza kuandika na kusema, leo nimesikiliza sana kazi za miziki inayotamba kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Basi kila ninaposikiliza mpaka mwisho wa wimbo nasikia jina la huyu kijana Lizer. Kama unavyoelewa zina, umeona bwana. Hapo ndo nimebaini kuwa kuna shabiki wa muziki na kuna sikio la muziki. Kijana huyu analo sikio la muziki kiasi kwamba asilimia kubwa ya wasanii nchini wanapomaliza kurekodi nyimbo zao zitoa mpaka Lizer apitishe sikio lake kwenye hiyo kazi. Ushanifahamu? Kwa kifupi, huyu ndiye mtayarishaji wa muziki kwa maana ya producer anayefanya walaji wa muziki tusikie nyimbo zilizotulia na kukizi hitaji la ngoma za masikio yetu, mwili na ubongo pia. Mimi najua kwenye ugawaji wa mirabaha inayotokana na kazi za wasanii ana kipande chake kwenye kila nyimbo anayoigusa, na watu wa njaa ni ngumu sana. Hivyo kwenye zile heshima zisizo na kificho wala kupangwa, wewe ni real goat, kaka ka emoji kambuzi na nini kwenye hiki kizazi cha waandaaji wa muziki. Lizer, wasipokupa heshima yako makaratasi ya kusaini wakati unafanya kazi zao na kupitisha sikio la mwisho, na asiyejua thamani ya kalamu juu ya karatasi mwambie aweke dole gumba, kisha kazi ifanyike. Hapo watakuheshimu muda wa maokoto. Akawa amemalizia zaidi kwa kusema nakupa maua na mti wake. Ebane, Babu Tale hajampa tu maua Lizer, ila alichofanya amempa na mti wake. So unafikiri kuna producer mwingine ambaye anastahili kupewa maua yake na bustani yake? Hauko mbali. Weka comment yako hapo chini ni kwamba Babu Tale yuko sahihi ama hayuko sahihi. Na kukumbusha tu usiache kusubscribe Kubunda Media. Tembelea muda wote kupata habari zote za burudani na michezo.